Afisa mtendaji wa klabu ya Everton Robert Elstone ametembelea leo Juni mosi 2017 nchini, ambapo ugeni huo umeratibiwa na kampuni ya kubashiri ya Sport Pesa, na mgeni rasmi alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Elstone ameongozana na nahodha wa zamani wa Everton Leon Osman, ikiwa ni hatua moja ya kukaribia ujio wa Everton ambayo itakuja kucheza nchini Julai 13, 2017 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na wachezaji wa soka. Uwanjani hapo pia alikuwepo afisa mtendaji mkuu wa Sport Pesa Tanzania Pavel Slavkov. Pia bosi wa Everton amepata nafasi ya kuwaona na kutoa msaada wa mipira kwa watoto na vijana wa Kitanzania ambao walikuwa wakicheza soka kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sport Pesa tangu ilipozinduliwa Tanzania Mei 9, 2017 imethibitisha nia yake ya kufanya mapinduzi ya soka nchini hapa kwa kudhamini klabu tatu za soka ikichangia shilingi milioni 50 za Kitanzania katika kuisapoti timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys.
When I was young, I just wanted to play football. I played on the street. I wanted to play with my friends in the park. And I just really enjoyed playing football. Then I was signed with Everton and I just tried my best every single day to be better. That was it. And as I said before, I had knockbacks. I had times where I got injured and didn't think I would become a player maybe. I still had a belief inside, but my injuries certainly held me back a bit. But I became a player by working hard every day and never losing belief. And it eventually, it always takes a little bit of luck because the percentage of players that make it into the Premier League is only small. So you do need a little bit of luck, but you also need that belief. And if you want to be a footballer, you need to work really hard every day to try and achieve that. Not everything will go perfectly. Not everything will go exactly as you plan. But when you do get against stumbling blocks or things that hold you back, don't lose your belief in yourself. Keep believing in your dreams and keep trying to get them.